Is Be-dae TV.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri tena ambayo Mungu ametujalia ya kusogea kujifunza maneno ya Mungu ya usuyo ufalme wa Mungu. Tumekuwa na wakati mzuri katika vipindi vilivyopita. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wana mchango mkubwa katika kusapoti huduma hii ya neno la Mungu kupitia YouTube account na mitandao mingine ya kijamii. Niite Pastor Be-dae Jr. Siku ya leo tutakuwa na wakati mzuri sana tukiwa tunaendelea katika muhula wa kwanza na ngwe ya tatu, yani season 1 episode 3. Leo tutagusia masuala muhimu kabisa kuhusiana na nyakati za mwisho, hasa tunalenga watumishi wa Mungu ambao ndio tunawaona kama ni kielelezo cha kazi ambayo Mungu amewapa kwa ajili ya kuongoza watu kuelekea kwenye kusudi la milele, yani uzima wa milele. Siku ya leo tutaangazia mambo muhimu sana, na natamani baada ya haya nitakuombea, na baada ya kuombea amini katika hayo maombi, kwa sababu Mungu anaenda kufanya jambo kubwa sana siku ya leo. Mungu akubariki sana. Baada ya muda huu mfupi tutarejea kwa ajili ya kuanza somo letu. Mungu akubariki.
This is Be-dae TV.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya fursa ya kipekee ambayo tena ametujalia ya mimi kuzungumza na watu wote ulimwenguni ambao mnanifuatilia kutoka mataifa mbalimbali na wale ambao Mungu amewapa neema na kibali hiki siku ya leo na wasaa kama huu. Nitaenda kuzungumzia swala la nyakati za mwisho, hasa tunaenda kuangalia kuhusiana na huduma za watumishi wa Mungu. Hii ni season 1 episode 3. Leo tutaenda kugawanya katika sehemu tatu. Katika hizi sehemu tatu tutaangalia sehemu ya kwanza itahusisha kutambua mawakala wa shetani ambao wanafanya kazi kama watumishi lakini ni mawakala wa shetani. Lakini pia tutaenda kuangalia tabia ambazo watu wanazo kama watumishi ambazo zinawaondolea sifa za kuwa watumishi wa Mungu waaminifu. Na sehemu ya tatu tutaangalia tabia ya watu ambayo inawafanya wajiinue kutokana na masuala ya fedha na anasa za kidunia na wanaliacha kusudi la Mungu. Nimekuwa nikifundisha somo hili la nyakati za mwisho. Tulizungumzia masuala mengi sana kuhusiana na manabii, mitume, wachungaji, walimu na wainjilisti, kwamba ili umtambue mwinjilisti na nabii wa kweli lazima uangalie jinsi ambavyo anahudumu, jinsi anavyotumika, kama vile ambavyo Yesu amezungumza katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 kwamba nyakati za mwisho tujihadhari kwa sababu wataibuka manabii wa uongo. Sasa si tu manabii wa uongo, kwa sababu hata nyakati za leo wako wachungaji wa uongo, wako mitume wa uongo na walimu wa uongo, vile vile wapo wainjilisti wa uongo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha leo tunaangalia sasa unawezaje ukamtambua kwamba huyu ni mtumishi wa uongo au ni nabii wa uongo, utajuaje? Lazima tufahamu kwamba kuna katika kazi hii ya utumishi shetani yupo kazini, anajua ana muda mchache sana, kwa hiyo analiwinda kanisa isivyokuwa kawaida. Na kuna siri nzito sana ambazo watu wengi hawazifahamu, ambazo zimefichika, ambazo shetani anazifanya kwa ajili ya kuliharibu kanisa. Kwa hiyo walengwa ni wachungaji. Yesu alisema kwamba mchungaji ndiye anayewindwa au kiongozi ndiye anayewindwa au nabii wa kweli anawindwa. Akishawindwa, kinachotokea ni kwamba anapotea kwenye direction. Akishapotea, watu wote wanaomfuata wanakosa mwelekeo. Kwa hiyo namba moja, kuna mawakala wa shetani ambao wapo duniani dhidi ya kanisa. Mawakala hao wamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna watu ambao wameshafanya maagano na shetani moja kwa moja kabla hawajaokoka. Na watu hawa wanafanya maagano, wanaingia kanisani, wanakuwa na msukumo mkubwa na ushawishi mkubwa sana, kiasi cha kwamba wanapewa nafasi za juu au wanapewa huduma kirahisi. Yaani unakuta mtu anakuwa anafanya kazi ya Mungu kwa ushawishi, baada ya kuwashawishi watu au viongozi wa dini wanampa cheo kikubwa, kwa sababu Nafasi ya kupewa cheo kikubwa ni kwa sababu wanakosa macho ya rohoni kutambua kwamba huyu mtu ametumwa na Ibilisi. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa wameshafanya maagano na shetani. Kwa anaweza kawa ni nabii lakini aishafanya agano na shetani kabla hajakuwa nabii. Kwa anapoenda anakuwa ametumwa kwa ajili ya kuja kuliharibu kanisa. Na watu hao wanafanyaga kazi katika hali ya upeo mkubwa sana. Yaani wanawafanya watu washindwe kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kumbe ulimwengu wa roho wanakuwa wanafanya uharibifu hali ya juu. Wanafanya miujiza ndio, wanafanya ishara ndio, lakini kwa siri tayari wana mtandao ambao wameuanzisha kwa ajili ya kuharibu na kuchafua kanisa na kuwafanya watu wasimwendee Mungu. Kwa hiyo watu kama hao wapo. Na kuna aina ya pili ya mawakala wa shetani ambao wao wanakuwa wameokoka tayari, lakini kutokana na umaarufu na kutokana na fedha na kutaka heshima za juu, wanajikuta wanaingia kwenye maagano. Yaani mtu anakuta ameokoka na tayari anamtumikia Mungu, huyu hakutumwa na Ibilisi wala mtandao wa ulimwengu wa shetani kuja kuliharibu kanisa, lakini huyu anakuwa ameshaokoka, amekuwa mwaminifu katika wokovu. Baada ya Mungu kwanza kumtumia katika huduma pengineo ya kinabii au ya kitume au ya kichungaji au walimu, tayari anaanza kuwa na tamaa ya fedha, kwa sababu shetani anatumia mazingira ya nje ili kumwataki au kumvamia mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unakuta sasa anajikuta kutokana na ile hali ya kuwa na tamaa, anakuta watumishi wengine wanafanikiwa, yeye hafanikiwi. Anakuta wengine wanaendesha magari, yeye yuko tu pale pale. Anaanza kuuliza, mimi naweza kufanikiwaje? Au anamfuata amwambie, bwana, ukitaka kuwa na mafanikio, mbona umekaa hivi? Fanya 1 2 3 utafanikiwa. Kwa hiyo ile shauku na tamaa ya kuwa mtu mkubwa, shauku ya kufika mbali, shauku ya kupata umaarufu kwenye hii dunia, anajikuta anaingia kwenye mikataba na maagano, anafanya maagano na shetani kwa kuwa ameiali kuingia kwa sababu ya hali ya tamaa na umaarufu. Unajua watu wakishaanza kupata fedha tayari wanaanza kupotea kabisa. Wakianza kupata umaarufu wanaanza kupotea kabisa. Kwa hiyo unakuta mtu anaingia kwenye utumishi kwa sababu ya kutaka umaarufu. Ameshawishiwa na watu, bwana wenzako tunafanikiwa, sio hivi hivi, tunafanya 1 2 3. Kwa anaingia kwenye agano kwa hiari yake. Alikuwa mtumishi mzuri, lakini sasa hivi mnaanza kuona mbona ameanza kufanya vitu havieleweki. Tayari ni kwa sababu ameingia kwenye maagano kwa sababu ya kutaka mali na utajiri na fedha. Wapo watu wengi sana. Mimi ni mtumishi, nimefanya utafiti, kwa siwezi kuyasema kwamba ni fulani au ni fulani au ni huyu au yule, lakini ni ukweli ni kwamba tupo katika nyakati za hatari sana, kwa sababu watumishi wa Mungu wengi ambao tulikuwa tunawaamini wameshaama kwenye ile kusudi kwa sababu ya umaarufu na kutaka mali, wameacha kusudi la Mungu, wamejiunganisha kwenye mikataba ya kishetani. Na kumbuka Yesu Kristo alifuatwa katika utumishi wake kama kipimo cha watumishi ambao tupo kwa nyakati za leo. Shetani alimfuata akamwambia, nitakupa miliki yote na mali zote kwa sababu nilipewa. Kwa hiyo nitakupa viwe vyako ili tu nisujudu. Kwa hiyo kumwabudu shetani ili upewe nini? Upewe mali. Sasa kuna watu ambao tayari wameshavamiwa na hiyo roho ya kupenda fedha, kupenda mali. Kwa hiyo wanajikuta tayari wanamfanyia shetani ibada kwa zile mali. Lakini Kristo hajatufundisha hivyo. Huduma ya Kristo ilikuwa ina unyenyekevu wa hali ya juu sana, na focus ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya roho za watu. Na Yesu yeye ni mchungaji mwema, anasema mchungaji mwema huutoa uhai wake. Sasa fikiri mtu anayetoa uhai atawezaje kutamani vitu dhidi ya uhai? Kwa sababu uhai ni wa muhimu kuliko vitu. Na ndio maana mtu atauza vitu vyote. Shetani alimwambia, alisimama mbele za Mungu akamwambia mtu atatoa vyote kwa ajili ya uhai wake. Kwa hiyo uhai una thamani kuliko vitu. Sasa unakuta ni kwa jinsi gani mtumishi anawezaje akaanza kufanya kazi ya huduma ya kiungu kwa kutaka vitu kuliko uhai wake. Biblia inasema hivi, je, itakusaidia nini ukipata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Ni rahisi kuwaona wasanii wa miziki ya dunia na waigizaji wakubwa duniani jinsi ambavyo wameziuza nafsi zao kwa ibilisi ili waweze kupata mafanikio na umaarufu duniani. Umeona? Kwa hiyo si kila mtumishi wa Mungu ambaye yupo duniani ana umaarufu uliotoka kwa Mungu. Kwa wewe ambaye ni mtu halisi wa Mungu, swala la kufahamika na kuwa na jina kubwa Ni ahadi ya Mungu ambayo Mungu alimwahidia Ibrahimu. Kwa ukiwa ni mzao wa Ibrahimu unatakiwa ufanye kazi. Yesu hakuja kutafuta umaarufu, lakini anafahamika, dunia nzima inamfahamu, lakini hakuja kutafuta umaarufu, alikuja kuliishi kusudi. Wewe umeokoka na ni mtumishi wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu. Ushauri wangu ni kwamba inakulazimu kuifanya tu kazi ambayo imekuleta. Masuala ya mali na fedha, hivi vitu vinapita, na Mungu huvitoa kwa ajili ya kuimarisha ufalme. Hakupi ili ujipatie umaarufu, anakupa ili ufalme wake uenee, injili ienee, watu wafikiwe kupitia wewe. Kwa hiyo kuna watu wa aina ya pili ambao ni mawakala wa shetani ambao wameingia kwa hiari yao kufanya kazi na mtandao wa giza, ingawa kwa awali walikuwa ni watumishi wazuri. Kipindi cha kanisa la kwanza hao wameonekana sana, ambao walikuwa wanatumika vizuri, lakini baadaye wakaingia katika hali ya ukengeufu. Kwa hiyo kuna aina ya tatu ya mawakala wa shetani ambao ni watumishi wa Mungu, wamekuwa watumishi wa Mungu kwa kipindi, lakini baadaye wanaondoka kwenye kusudi la Mungu na wanaanza kuwa mawakala wasiojijua. Au ni mawakala wasiojijua, haendi kufanya mkataba wowote na Ibilisi, lakini kutokana na mfumo wa maisha yake ya kutaka mali na kutaka fedha, anajikuta amekuwa wakala wa shetani ndani ya kanisa pasipo kujua. Mfano wa watu hawa ni wale ambao kutokana na hali ya ugumu wa maisha, uhitaji wa kifamilia, uhitaji wa ndugu na jamaa wanaomzunguka, anajikuta anawekeza muda mrefu kuhakikisha maisha yaende. Kwa hiyo anapowekeza muda mrefu kwa ajili ya kuwekeza maisha yaende kwa ajili ya kuendesha familia yake, watoto waende shule, aendeshe mradi huu uendelee. Kwa hiyo anapojibidisha kufanya hivyo, utekelezaji wake wa jukumu ambalo alipewa na Kristo kwa ajili ya mwili wa Kristo anaanza kulipungua. Kwa hiyo anaanza kubalance. Anaanza kubalance, mwishowe anakuta amezidiwa kwenye upande wa fedha, kwa sababu pesa ina nguvu ya ushawishi wa kumfanya mtu apoteze kusudi, akaanza kuitumikia fedha. Fedha ni bwana na Kristo ni Bwana. Yesu anasema hivi, hauwezi kutumikia mabwana wawili, maana utampenda huyu na utamchukia huyu. Amesema hauwezi ukatumikia Mungu na ukatumikia mali. Kwa hiyo ukianza kutumikia mali, kuitafuta fedha, ni vizuri kutafuta fedha. Ni muhimu mtumishi wa Mungu awekeze, aweke na miradi na nini, lakini kwa kiwango gani unawekeza muda huo kutafuta hizo fedha na muda gani unaliishi lile kusudi? Ndipo ambapo watu wengi wanashindwa kutekeleza majukumu yao ya utumishi ndani ya kanisa. Wanajikuta wanawekeza muda mrefu kwenye nini? Kwenye kutafuta fedha, na matokeo yake sasa unajikuta uko wakala wa shetani pasipo kujijua. Kwa nini tutatambua kwamba wewe umekuwa wakala wa shetani? Kwa sababu uwajibikaji wako kwa kanisa unakuwa ni mdogo ukilinganisha uwajibikaji wako kwa ajili ya masuala yako binafsi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakukutuma katika hayo. Yesu amekutuma kwa ajili ya roho zetu, au amekutuma kwa ajili ya hizo roho ambazo Mungu amekukabidhi, kwa sababu utazitolea hesabu. Sasa ukijiwekeza muda mrefu kwenye mambo ya kidunia, kwenye fedha, kwenye miradi, kwenye hiki na kile, lakini mwili wa Kristo hujauwekeza, hauna muda wa kutosha kukaa kwenye uwepo wa Mungu, hauna muda wa kutosha katika kutafakari na kuliandaa, kuliombea kanisa mtu mmoja mmoja, kuyaombea makundi mbalimbali ndani ya kanisa, kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda, hautakuwa na uwezo wa kulifikisha kanisa katika kilele kile ambacho Kristo amekikusudia, kwa sababu kazi ya mitume walijitoa sadaka, walikuwa na muda mwingi. Hata kama Paulo alishona mahema, lakini hakuishi akishona mahema, na kushona mahema hakukuwa kipaumbele. Kwa hiyo hata kama unafuga kuku, kufuga kuku sio kipaumbele kuliko nini? Kuliongoza kanisa, mwili wa Kristo, kuliongoza kanisa. Kwa nini? Yesu anasema kabla hamjaomba Baba yenu anajua. Alikuwa anaongea na mitume ambao anajua atawaachia kanisa. Anasema anajua uhitaji wenu hata kabla hamjamuomba. Kwa uwajibikaji wetu katika kanisa ni mkubwa kulikoni uwajibikaji wetu katika mambo yetu binafsi. Kwa tusiwekeze muda mrefu katika masuala yetu binafsi ya kifedha, ya kiuchumi, ya tule nini, tunywe nini. Hayo sio kipaumbele. Kipaumbele ni ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu unabebwa na ile kusudi ambalo Mungu amekuwekea ndani yako. Unapolitekeleza unakuwa unatekeleza kauli mbiu ya ufalme wa Mungu katika kile ambacho Mungu amekuitia. Kwa ni muda gani unawekeza kwa ajili ya mwili wa Kristo? Ni kipimo tosha cha kujua kama wewe tayari umeshavamiwa au la. Na utaona tu kwamba umevamiwa kwa sababu kiu yako, uwezo wako na nguvu yako ile ya awali inapungua. Yesu anasema, anamwambia Yohana, aliambie kanisa lile la la Efeso kwamba upendo wa kwanza mmeupoteza. Kwa hiyo kupoteza upendo wa kwanza ni matokeo ya kwamba mtu amekuwa busy katika mambo ya kidunia na si katika mambo ya rohoni. Kumbuka ulipokuwa na ukoko ulikuwaje, na kumbuka ulipoitwa na Kristo kwa ajili ya utumishi ulikuwaje. Uliitwa kufanya kazi ya Mungu, lakini matokeo yake kadri siku zilivyoenda ukaanza kuona kwamba maisha ni magumu. Lakini awali hata kama ilikuwa na changamoto, ulijibidisha ukiamini Kristo hata kuacha ulale njaa, hata kuacha upungukiwe. Daudi anasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiachwa. Kwa nini anasema sijawahi kuona? Ni kwa sababu uzoefu wake wa kukaa na Mungu umemjengea ujasiri wa kutambua kwamba hata nimefikia uzeeni bado Mungu yule yule anafanya kazi kwa nguvu ile ile. Kwa hiyo katika nyakati ngumu tusiliache kusudi na kurudi nyuma. Natamani kila mmoja wetu asimame katika kusudi, na ili urejee uondoke katika hali ya uwakala wa ibilisi pasipokujua. Cha muhimu leo hii ni toba. Natamani ufanye toba ya kumaanisha, utambue kwamba Kristo anahuzunika kwa sababu yeye aliutoa uhai wake, lakini wewe kama kiongozi hutoi uhai, kwa sababu kiongozi halisi lazima awe na uwezo wa kujitoa, kujisacrifice. Lazima ajitoe kama dhabihu ya kuteketezwa. Paulo anasema sisi tunateketea lakini nyinyi mnauishwa. Sisi tunakuwa maskini lakini nyinyi mnatajirishwa. Sisi tunaonekana si kitu lakini ninyi mnaonekana kwamba ni watu. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye tayari ameamua kufa au kupona, lakini kazi ya Mungu lazima itekelezwe. Yesu anasema ukimpenda baba au mama, mtoto, mke au mume kuliko mimi, hunistahili. Na mtu yoyote aliyetia jembe lake katika kulima akageuka nyuma, alafu akageuka nyuma, hastahili katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye umeamua kufanya kazi ya Mungu, ni hatua mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma. Yesu alijua ni mateso makubwa anaenda kuyakabili, alijua yapo, lakini hakugeuka nyuma mpaka alihakikisha anafika msalabani, mpaka alihakikisha hadi dakika ya mwisho, mpaka anasema imekwisha. Alikuwa ameshafanya ngwe yake ambayo imemleta kuitekeleza. Kwa hiyo sasa, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hakikisha unafikia kwenye kilele cha utumishi bila kugeuka nyuma. Usiangalie kushoto wala kuume mpaka utimize lile ambalo Mungu alikuitia ulifanye. Kwa hiyo hizo ni sehemu tatu za mawakala ambao wanafanya kazi katika mwili wa Kristo. Na wale wa kwanza ambao wametumwa na Ibilisi, watu wa pili ni wale ambao wameamua kwenda kwa Ibilisi, na watu wa tatu ni wale wanatumika kama wachungaji na watumishi, manabii, mitume, lakini wanatumiwa na shetani pasipo kujijua, kwa sababu wameanza kupenda mali kuliko kumpenda Mungu.
This is Be-dae TV.
Sehemu ya pili ambayo siku ya leo naizungumzia katika kipengele hiki cha season 1 episode 3, kipengele cha pili ni roho ya uzinzi au roho ya ukahaba uasherati katika kanisa ikiwashambulia watumishi wa Mungu. Unajua binadamu ni binadamu, na mtu aliyeokoka pia ana ubinadamu, ni kwamba ni mtu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni mtu na ana hisia, ana fikra, anaweza akapambanua, akaamua, ana hiari ya kuhiari, akafanya jambo. Inahitaji nidhamu ya hali ya juu unapokuwa unaitwa mtumishi wa Mungu. Inahitaji nidhamu ya hali ya juu unapojiita au unaitwa au umeitwa kuwa nabii, mtume, mwinjilisti, mwalimu. Lazima utambue jukumu lako na nafasi uliopewa na Mungu kwamba umeheshimiwa. Kwa sababu katika Kristo watu ambao wanapewa hadhi ya utumishi wamepewa cheo cha ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuzihudumia roho za watu. Yesu anaongea na Petro, anamwambia Petro, wanipenda? Kama wanipenda, lisha kundi langu, tunza kundi langu, lisha kundi langu kama unanipenda. Na amepewa jukumu hilo kwa sababu Mungu ameona moyo wake, lakini amempa kusimama badala ya Kristo katika kutumika na kuwatumikia na kulitumikia kusudi. Kwa sasa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, jua kwamba nyakati za leo ni kizazi cha zinaa. Kuna mazingira ambayo hayapaswi kama mtumishi uyaendekeze, kwa sababu ukiyaendekeza ujue shetani hata kubakishia change, yaani hata kuacha.
Lazima akushughulikie. Kwa lazima watumishi wa Mungu wawe makini sana. Sehemu ya kwanza ni kwamba kuna roho ya ukahaba ambayo inafanya kazi, ambayo inawatafuta watumishi, inawawinda manabii, mitume, wachungaji, walimu, wainjilisti, inawawinda. Na hii haimwindi tu mwalimu, haimwindi tu mtume, mwinjilisti au nabii, inamwinda kila mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ambaye yuko kwenye ufalme wa Mungu. Sisi tukishaokoka hatui watenda dhambi. Ingawa mtu aliyeokoka anaweza akatenda dhambi, lakini haitwi mtenda dhambi, anaitwa mtenda haki au mtenda mema, kwa sababu asili yake ya ndani inakuwa imefanywa upya. Kwa hiyo sasa roho zile zinaanza kukutafuta. Kwa nini? Kwa sababu ni ajenda au ni kusudi la Ibilisi kuhakikisha kwamba wale wawaongozao watu kutenda haki, hao wanawindwa ili waache wapunguziwe nguvu katika kulihudumu na kulihudumia kusudi au kuihubiri Injili au kuisema kweli. Na ndio maana unakuta siku za leo watumishi wengi wameacha kuyazungumza mambo ambayo yanawafanya watu wawe na viwango vya nidhamu katika ufalme wa Mungu. Wameacha, wameanza kuyazungumza mambo ambayo yanawafanya watu wapate mali, wajipatie sifa njema katika jamii, wapate umaarufu. Mungu atakubariki, Mungu atakufanyia hivi, Mungu atakufanyia hivi, usiogope. Lakini hawafundishi misingi ya kanuni zinazowafanya wawe na nidhamu ya kutembea na Mungu. Kile kicho, hofu ya Mungu ndani ya mioyo ya watu imepungua. Kwa nini? Kwa sababu wawaongozao tayari wameshakengeuka, tayari wameshaanguka. Na kwa sababu wana majina makubwa, wanashindwa kutubia, wanadhani kwamba Kristo hata wahukumia adhabu kwa kukosa kuwa na roho ya utoba au kuwa na moyo wa toba. Kwa hiyo unakuta mtumishi amevamiwa na hiyo roho, na roho ikishamvamia kiongozi yoyote wa dini, hiyo roho ikishamvamia, hiyo roho inaanza kulisumbua kanisa. Maana yake hiyo roho inapata nguvu ya kwanza kuwavamia watu. Kama watu hawatakuwa na roho ya uombaji, hawana shauku ya kumtafuta Mungu, wale ambao wamekaa kiulegeulege, wamekaa katika hali ya udhaifu, tayari wanavamiwa na hiyo roho. Roho inayomvamia kiongozi ina nguvu kubwa kuwavamia wale wanaoongozwa. Kama kiongozi amejaa hofu, usitegemee wanaoongozwa watakuwa majasiri, hawawezi. Na ndio maana kama simba ataongozwa na kondoo kuelekea vitani, ujue hiyo vita lazima watapigwa. Kwa nini? Kwa sababu aliyewaongoza ni kondoo na walio nyuma yao ni simba, wanasubiria agizo. Lakini kama kondoo watakuwa ndio wanajeshi, afu kapteni wao akawa ni simba, hao kondoo watashinda vita kwa sababu aliye mbele yao ni jasiri. Kwa sio ujasiri wa wale wanaoongozwa utawafanya washinde, bali ujasiri wa anayeongoza. Paulo kwa ujasiri anasema nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo. Lakini viongozi wengi wa kidini au wa dini au viongozi wengi wanaoongoza roho za watu ambao wameitwa kwa kusudi la Mungu, unajikuta wao wameanza kuambia watu msinifuate mimi, fuateni nayoyaongea ambayo nayasoma kwenye Biblia au kwenye kitabu kitakatifu. Msinifuate mimi, mfuateni Yesu au mfuateni Mungu, mimi msinifuate. Kwa nini? Kwa sababu anajua mienendo yake haimfanani Kristo. Sasa nyakati za leo, kwa nini huyo mtu anaogopa kutangaza au kusema watu wamfuate? Ni kwa sababu tayari anajua njia zake sio sahihi. Nani siku za leo asimame aseme mimi ni mtumishi wa Mungu, igeni mwenendo wangu, igeni nyendo zangu, nyinyi mnaonifuata igeni nyendo zangu? Kwa sababu huyo mtu akishindwa kusema hivyo, anaashiria wazi wazi kwamba mwenendo wake na njia zake zimekengeuka mbele za Masihi, mbele za kiongozi, mbele za kuhani, mbele za Mungu wetu. Kwa hiyo sasa ni muhimu kuhakikisha kwamba hiyo roho haipati nafasi. Roho ya uzinzi ikishamkamata kiongozi, hataweza kulihudumia kanisa katika njia sahihi za kiungu. Na ndio maana nyakati za leo wachungaji wengi wameshakengeuka katika hilo. Mitume, manabii, wainjilisti wapo wengi ambao wameshakengeuka. Kwa nini? Kwa sababu hiyo roho kwa nyakati za leo inafanya kazi kwa kasi kubwa. Na ninajua mtu akishavamiwa na hiyo roho ikamshinda, tayari uwezo wake wa kulihudumia kanisa kama ilivyotakiwa unaondoka.
Kwa tunapozungumzia hali ya kanisa la nyakati za mwisho, lazima tujue kwamba kuna roho ambayo inafanya kazi ndani ya kanisa, na hiyo roho inamtafuta kiongozi. Kiongozi akisimama imara, kanisa limesalimika. Hata kama kutakuwa na mawili matatu ambayo washirika au waumini au wafuasi wanakengeuka, lakini kwa kusimama kwa kiongozi kanisa linasalimika. Yesu alisema hivi, nimeshakuombea Petro, na ukisharudi uwasimamishe na uwaimarishe wenzako. Kwa nini nasema Petro akawaimarisha? Kwa sababu Petro alisimama kama kiongozi kwenye wale mitume. Kwa hiyo lazima kiongozi awe imara ili wanaomfuata wawe imara. Yesu alikuwa imara, anasema nimewalinda hao ulionipa na sijamwacha hata mmoja apotee. Kwa nini hajamwacha hata mmoja apotee? Ni kwa sababu yeye mwenyewe yuko imara. Sasa kiongozi ukizidiwa mbinu za kiroho ukazidiwa, tayari hutakuwa na uwezo wa kulisimamia kusudi la Mungu. Tuko kwenye nyakati za hatari sana. Naongea hivyo kwa sababu tayari yako mambo mengi tumeyasikia. Wewe mwenyewe unaisikiliza, unainitazama, umeyasikia mengi kuhusiana na watumishi wa Mungu. Na wewe ukiwa mtumishi wa Mungu umeshuhudia mambo ambayo aidha yamekutokea au yamemtokea jirani yako au aliye pembeni yako, kwamba kuna mawili matatu ambayo yanahusiana na roho ya uzinzi inayolivamia na kulisumbua kanisa la leo. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wakishapotea, kundi zima linakuwa katika hali ya sitofahamu, linatawanyika. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo inakuwa imemkamata kiongozi. Sehemu ya pili ni mitandao. Sehemu ya pili ni mitandao. Mtu aliyeokoka au mtumishi au kiongozi anatakiwa awe na nidhamu ya hali ya juu kuhusiana na mitandao ya kijamii. Lazima tujue ni kitu gani tunatazama, ni kitu gani hatukitazama. Kwa sababu roho ya shetani, roho za shetani, roho za uzinzi, roho za uasherati hazipati nafasi isipokuwa umezipa nafasi. Biblia inasema wala usimpe ibilisi nafasi. Ibilisi hawezi kupata nafasi kwa mtumishi yoyote isipokuwa mtumishi amempa nafasi. Lakini hiyo nafasi anaipatia wapi? Kutokana na mazingira ambayo tunayatengeneza. Sasa kuna mambo ambayo hatupaswi kuyatazama. Kuna video ambazo hatupaswi kuzitazama. Kuna miziki ambayo hatupaswi kuitazama. Huwezi ukafika nyumba ya mtumishi ukakuta kwenye skrini yake TV sebleni inapiga miziki ambayo watu wamevaa nusu uchi. Sasa wakiwa wamevaa nusu uchi, zile spirits, kwa sababu hizo miziki zina siri ndani yake. Hayo makampuni yanayofanya hizo kazi mpaka video zinatoka yana siri ndani yake. Na hizo video na hiyo nyimbo zilivyotungwa zinakuwa zimebeba roho, kwa sababu kumbuka kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Mhubiri mmoja katika nchi yetu ya Tanzania alisema kwamba kama wewe hauko katika ufalme wa Mungu, jua uko katika ufalme wa shetani. Upende usipende, kwa sababu ziko falme mbili tu. Sasa kama wewe unatazama vitu ambavyo viko kwenye ufalme wa giza, unatahadhari. Lazima uwe na uwezo mkubwa wa kupambanua kwamba hiki nakitazama kina impact gani katika mahusiano yangu na Mungu, kina impact gani au kina nguvu gani ya kuniathiri katika utumishi wangu. Je, nguvu yangu itabaki vile vile au nitaanza kupotea? Sasa kuna video ambazo hautupaswi kuzitazama. Kuna video ambazo, kuna nyimbo ambazo za video za miziki ya kidunia ambazo hatupaswi kuzitazama. Sijasema kwamba tusitazame nyimbo za kidunia au tusitazame baadhi ya video, lakini kuna video ambazo zina ushawishi na zina roho kwa ajili ya kumuingiza mtu katika matamanio ya mwili, na kuna nyimbo zingine ziko zina ujumbe na hazina mazingira yote ya kumfanya mtu aingie katika ushawishi na tamaa ya kufanya uzinzi au uasherati. Lakini kuna nyimbo ambazo zimetungwa kwa lengo la kumfanya mtu akengeuke, hasa kwa waliookoka au wanaojiita wameokoka. Wale ambao wanajiita sisi ni Wakristo, lazima wawe na uwezo mkubwa wa kupambanua kwamba hiki nakitazama, hiki sikitazama.
This is Be-dae TV.
Kipengele cha tatu ambacho kinapelekea mtu au mtumishi wa Mungu aingie kwenye uzinaa na ambayo inaweza kumpelekea kuharibu huduma yake ni kukosa mipaka. Ni muhimu mtumishi wa Mungu uwe na mipaka ili kuitunza huduma ambayo Mungu amekupa na kuliheshimisha jina la Kristo.
Kwani kuna watumishi wengi ambao wamesababisha ndoa za watu kuharibika kwa sababu ya kukosa mipaka. Unampigia mtu usiku simu, labda ni mume wa mtu au ni mke wa mtu, na ukaanza kusababisha mgongano kwenye ndoa. Lakini pia kutumia njia za mitandao ya kijamii kuwasiliana na mtu majira ambayo sio sahihi. Lazima ujiwekee mipaka kwamba muda huu ni muda wa mawasiliano na muda huu sio mawasiliano, ili kuitunza nafasi na cheo alichokupa Kristo, lakini huduma ambayo amekupa Kristo. Tusipoangalia katika hayo, tutajikuta kwamba tunalikosesha kanisa na tunaukosesha mwili wa Kristo. Kwa hiyo watumishi wengi wa nyakati za leo wanakosa mipaka, wanaona wana mamlaka kwenye ndoa za watu, wana mamlaka kwenye mahusiano ya watu. Wewe ni mchungaji, wewe sio mume wa mtu. Wewe ni nabii, sio mume wa mtu. Wewe ni mtume, wewe sio mume wa mtu. Mume ana mamlaka kwa mkewe na mke ana mamlaka kwa mmewe. Lakini nafasi yako kama mtumishi wa Mungu ina mipaka. Hauna mipaka, ukizidi mipaka manake unakosea na unaikosea huduma yako, unaikosea heshima, hata ule wito ambao Mungu amekupa unaukosea heshima na unaukosea heshima mwili wa Kristo. Ni muhimu kuwa na mipaka katika huduma yako. Sehemu ya mwisho ni kuhusiana na anasa za dunia. Watumishi wengi wa nyakati za leo wanapenda maisha ya anasa, kuvaa mavazi ya thamani, kutembelea magari ya thamani, kukaa kwenye nyumba za kifahari. Si vibaya kuwa na hivyo vitu vyote, si vibaya kununua ndege, si vibaya kununua magari ya thamani, lakini ni vibaya kutumia vitu hivyo kwa lengo la kuwafanya watu wengine waonekane duni, waonekane hawafai, waonekane wengine hawamjui Mungu. Kuna mtumishi mmoja alisema kwamba watu ambao ni maskini hawataenda mbinguni, lakini si kweli, kwa sababu kila mmoja huzaliwa akiwa tupu, manake hana kitu. Ayubu anasema nalizaliwa uchi, nitarudi vivyo hivyo sina kitu. Kwa hiyo kuzaliwa bila kitu haimaanishi utakufa bila kitu, lakini kila mtu ana nafasi ya kupambana na kutambua kwamba kuna faida nyingi katika Kristo na kwamba Mungu atamsaidia siku moja kupiga hatua na kufanikiwa. Mafanikio Mungu akikupa yasiwe kigezo cha kuwafanya wengine kuonekana duni. Hizo tunaita anasa za kidunia. Na kuna watu wengine ambao ni watumishi, kutokana na kwamba wameshakuwa na majina makubwa, wameanza kuhalalisha baadhi ya mambo, matumizi ya pombe, matumizi ya vitu ambavyo vinasababisha watu wengine wawe na maswali kwamba kama mtumishi wa Mungu anatumia vilevi, anajihusisha na masuala ya anasa na starehe, sisi ambao tunafuata inakuwaje? Kwa hiyo ni muhimu watumishi wa Mungu kuwa makini, kwa sababu hizi nyakati za mwisho utajikuta tu unaliharibu kanisa na watu wanapoteza imani na wewe kwa sababu umeanza kuleta michanganyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unasimama katika misingi ya kweli na misingi ya kulihudumia kanisa, ili mtu yeyote asiwe na sababu ya kutahayari kuhusiana na huduma yako au kuwa na mashaka na huduma yako. Haya ni mambo matatu ambayo tumeangalia. Tumeangalia jambo la kwanza ambalo linahusiana na mawakala wa shetani ambao wanafanya kazi katika kanisa, ambao wanaliharibu kanisa. Na sehemu ya pili tumeangalia jinsi ambavyo roho ya uzinzi au uasherati au ushoga ambavyo inaliharibu kanisa kupitia watumishi wa Mungu ambao hiyo roho ikishawavamia, tumesema kwamba kanisa halitakuwa salama na linasababisha kanisa kuharibika. Na pia tumesema sehemu ya mwisho ni anasa, kwamba watu wanatumia mali na utajiri walionao ambao Mungu amewapa kuwapiga watu wengine, na pia wanatumia vitu hivyo vibaya, kwamba wanatumia vitu vibaya. Kumbuka kwamba vitu ambavyo Mungu amekupa si mali yako, ni mali ya Mungu na ni vitakatifu kwa Bwana, kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Kwa unapaswa kutumia kwa hali ya kicho na ustahimilivu wa hali ya juu bila kukosea. Ni muhimu kutambua hilo kwamba vyote vinatoka kwa Mungu.
This is Be-dae TV.
Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri, na nitaenda kuomba kwa ajili yako. Wakati huu Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji wote ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki na naamini kimekuwa baraka kwao. Mungu, naomba ukahusike na maisha yao, ukawasaidie Bwana. Tazama, kuna watu ambao wamerudi nyuma kiimani kutokana na mienendo yao, wamejikuta wako mawakala wa ibilisi ndani ya kanisa na kuliharibu kanisa, na wengine wa roho za uzinzi zimewakamata, wameshindwa kuwa waaminifu juu ya miili yao wenyewe na kusababisha mwili wa Kristo kuingiwa doa, na wengine wameanza kuishi maisha ya anasa. Kuna tofauti, hakuna tofauti kati yao na watu wa dunia. Hivyo Bwana, nakusihi kwa rehema zako uwe nao, warehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ambazo zimewakamata kwa njia yoyote ile, kama ziliingia kwa njia yoyote ile, ninaziapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa wawe huru, kuanzia sasa wafunguliwe, kuanzia sasa wakaone utukufu na uweza wako e Bwana. Upendo wa kwanza ambao waliupoteza Bwana ukarejee kwa upya, na wakafanye kazi kwa ujasiri na kwa kujiamini tena, katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni Mungu wa rehema, na naamini kwamba Mungu hutawacha wala kuwapungukia kabisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini wewe umesikiliza huu ujumbe na unatamani Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Unatamani uanze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu tena, na unatamani uunganishe maisha yako na Kristo. Ni wakati naenda kuomba kwa ajili yako. Sema, Bwana Mungu, ninakuja kwako. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi toka kuzaliwa kwangu hata sasa. Nakusihi e Mungu, unitakase, unirehemu, unisamehe dhambi zangu. Asante kwa kumtuma Yesu Kristo duniani kwa ajili yangu. Naamini kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu namkataa shetani na kazi zake, na kukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kusihi ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naamini leo na kuokoka. Katika jina la Yesu, amen. Barikiwa, uwe na wakati mzuri sana. Katika kipindi ambacho kitafuata kutakuwa na mada nzuri sana inahusiana na huduma ya uimbaji na mziki. Mahali hapa tutakuwa na wageni ambao watakuwepo hapa, waimbaji na wapiga mziki ambao tutafanya nao kipindi, na lengo kubwa tutakuwa nazungumzia hii mada kwa sababu nyakati za leo kuna mambo mengi sana yanahusiana na mziki na hayajakaa sawa miongoni mwa watu wengi. Kwa hiyo tutaenda kuyazungumzia kwa kina na nitafundisha, lakini pia wageni watakuwa na fursa ya kuongea mawili matatu kuhusiana na swala zima la mziki. Mungu akubariki, barikiwa sana, uwe na wakati mzuri. Usisahau ambaye uko kwenye YouTube kusubscribe, kushare na watu wengine, lakini pia usisahau kucomment na tuendelee kushirikiana katika kazi. Mungu akubariki sana. Amani ya Kristo iwe nanyi.
This is Be-dae TV.